We are service offering offices. Kwa hivyo watu wanakuja huduma tofauti tofauti na kwa maofisi tofauti tofauti. Sasa watu wakikuja pale, kuna wengine wamechukua hiyo nafasi, wanakuja wanapaki kwa kama wamekuja huduma, lakini wanaenda shughuli zao kando, wanakuja kuchukua magari jioni. So njia ile moja ilikuwa imechukuliwa hapo awali ambayo tulikuwa tunataka kurudi kwamba kuhakikisha kwamba kila mtu gari yote inaingia hapa iko na sticker ya mfanyikazi wa serikali hapa. Kama hakuna sticker, tuweze kuangalia njia nyingine, tuweze kuuliza vitambulisho. Kama huna kitambulisho ya serikali, tunakuomba unapaki gari huko nje, unakuja mguu, unahudumiwa, then unachukua gari yako unaenda. Kwa wakati huu tumekuja kuona kuna uongezeko mwingi sana wa magari ambao hatukuwa tunatarajia. So njia moja ni kwanza ni kuhakikisha kwamba tumeziondoa na tumeweza hata kuongea na watu wa kaunti wakuja hapa wafanye ile jukumu lao huwa wanafanya ya kuzifungia ili tujue wenyewe ni akina nani. So moving forward, hiyo ni kazi tutakuwa tunafanya na tuhakikisha kwamba ile magari inapakiwa hapa ni ile magari tu ya kawaida ambayo watu wafanyikazi wa serikali na wale hasa wageni wamekuja kutembea kwa huduma tofauti tofauti. So long as si mfanyikazi wa serikali, broker najua ni mtu anakuja anakuwa intermediary katikati ya service na wananchi. So kama kuna kazi amepewa hapo ya ziada, sisi tu tunataka kujua kuhakikisha kwamba wafanyikazi wa serikali ndio watapatiwa slots. Hao wengine wote kama atakuwa broker ama mtu ambao amekuja mambo mengine tofauti, tunamweka kando, tunapaki huko nje, anakuja kufanya biashara zingine zake pale. Lakini hatutaruhusu mtu awe ni broker, awe ni mtu wa kutusumbua hapa, kuja kupaki gari yake na anaenda kufanya kazi huko nje. Kwa vile kawaida kwa DC huwa hatulipishi malipo ya parking. So hizi zingine pia we are also profiling them, and one of the issues kuwa na permanent solution ya hiyo mambo ya makioski ni kuweka ua pale. Tukiweka fence all round, hii mambo ya mtu kuingia ndani sasa itakuwa ni shida. Kuna utaratibu ambao unaeleweka, si mtu anakuja tu ametoka kule ametoka na anakuja kuweka, because if they become so many of them, they become also a source of insecurity. I think our responsibility as a heads of department, wherever we are, we are supposed to take responsibility of our compound and where within our reach, because even the customers need to come out to be served in a very comfortable place. Kwa hivyo my appeal to any head of department, including wale tuko nao within, waanze kuhakikisha kwamba cleanliness is maintained. And there is something we are not going to move forward. Starting very soon, we'll be moving up and down kuhakikisha kwamba all the compound areas where we are serving mwananchi, they are clean and grass cut to the lowest.